Mheshimiwa Waziri, mimi nina matatizo ya muda mrefu. Matatizo yangu waliingiliaga shamba langu wakagawanya 2010.
Nani waligawana?
Ndugu mzee ambao mtoa ukoo, sisi tumeshagawa kila kitu, lakini wakaniweka ndani 2010. Niko magereza, wakarudiana na dada zangu waliopewa kila mtu haki yake, wakaja kurudia. Baada mama yangu kumwambia, sababu sisi tumegawana kama boma, sehemu ya mama ya mtoto nikapewa. Sasa waliponiweka magereza, dada zangu wakarudi kugawanya ile mali. Niliporudi nikafungua kesi, nilipiga kesi nikashinda 2012 kwamba nani rudi pale pale iliyokuwa mipaka ile ya baba.
Ehe, sasa baada ya kuwa umeshinda,
Sasa baada nimeshinda, kila siku waziri huyu juzi Lukuvi aliyokufa alikuja, tukaongea, wakatoa watu kaenda kuangalia. Mimi sipewi haki. Wakifika shambani,
hukumu si unayo? Hukumu si unayo?
hukumu hii hapa baba, na hii nimeshinda, alafu hukumu tena nikuoneshe baba yangu kwa upendo tu.
Na umeshinda.
Hii wakaingia shamba langu ambalo alikuwa mna mgogoro. Huyu ni mama mdogo, huyu ni mama mdogo. Hawa wakauza. Hawa waliouziwa wakaja 2017 wakafeka mali zangu, wakatoa barabara.
Hiyo ni tarafa gani hiyo?
Wao huku wakafeka. Hapa Yengo nani Sinoni. Juzi kitu ilioniuma sana, mkuu wa mkoa wa Ulaya akafanya chanzo akusema tukabidhiwe haki wanawake. Tulikabidhiwa pale kwa mkuu wa Ulaya. Mkuu wa Ulaya akadai kwamba atakuja kule sasa kuzindua nini siku za haki kwa wanawake. Akanikuta kule, maana ameshasema siku ile ulipotuambia huku kafunge hizi barabara.
Mkuu wa wilaya, hili jambo umelishughulikiaje?
Akaenda akanifunga, akaniweka
Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mheshimiwa Waziri Mkuu,
Ampeni maiki aseme. Ehe.
Tunapoteseka, huyu mkuu wa Ulaya ni wa ajabu. Maana nitakuonesha, mimi sisemi uongo. Wakati aliambiwa na kiongozi atupe haki hii, akasoma tu hukumu akasema ni sahihi. Sasa mimi nilikuja, ametuambia twende. Kitu alichofanya eti nimemwambia yule ndugu yangu ameongea kwamba huyu dada nimempa shamba, mtoto wa baba mdogo. Nikamwambia unanipaje shamba, wewe ni mtoto na sisi ni watoto. Pale pale mkuu wa wilaya akasema shika pale kandani. Mungu wangu kashikwa nikawekwa, sijatukana, sijafanya chochote. Akaniweka ndani siku 5, wakashindwa kuja kujieleza kitu alionyesha Central. Akaniambia ukienda mahali wote ya serikali mimi nakufungia. Yaani badala mkuu wa wilaya awe kiongozi msupaa ya kutuokoa, yeye ndio tena kwenda kunyanyasa mimi. Na ushukuru maana hukumu huu akasema na ule ndugu yangu ambao aliita watu waliowaita ni watu walionifekea mali yangu walionunua shamba zingine.
Mkuu wa wilaya, umelisikia hili jambo?
Mheshimiwa
Mama ana hukumu ya mahakama na alitakiwa apewe haki yake.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mama Margaret namfahamu vizuri, nimefika mpaka kwao, nimeitisha ukoo mzima,
Likoje hili? Lilikuwaje?
tukaenda vizuri, lakini hakuna hukumu yoyote aliyoshinda, yote yamerudishwa kwenye suluhu. Nikatafuta suluhu nikashindwa. Mama Margaret akaanza kuwatukana wazee wa ukoo mbele yangu, nikichukua hatua ya kumchukua kumweka ndani kwa usalama wake. Nawasilisha.
Mzee wangu hamna hata kaka zangu wale walionunua maeneo, yeye anajiongezea kwa sababu amepelekwa. Kwanza kaniita twende shamba. Siku hiyo ananiadhibu, ananiambia wewe mwanamke umeolewa. Nikamjibu labda nikuoe wewe. Ukweli au uongo? Njoo mama.
Mwacheni aongee, mwacheni aongee.
Akaenda shuleni. Mimi natoboa siri zake, asije akatufanye kwamba sisi Watanzania wote wote ni waoga. Kama uliposema sisi wa ng'ombe tuko safi, huyu anataka niuze eneo langu. Sasa kwa sababu hukumu sijashinda, hii hapa. Leo nimetoka kwa mkuu wa polisi. Kila tukipewa wanasheria, mimi nakwambia wazi, hawaendi kutekeleza. Wakifika kwenye tukio hawatekelezi. Na nakuomba mheshimiwa wangu, kwani Makonda mwenyewe alinipa akasema kaeke mipaka kwenye shamba alipokuja JSR kabla hajakuwa nani, lakini wakifika wanaongana hawanipi. Mimi
Haya, nimekusikiliza mama.
naomba unipe watu wa kwenda.
Mheshimiwa mkuu wa wilaya, inaonekana alikasirika ulipomuuliza kama ameolewa. Sasa afisa ardhi yuko wapi? Tutakusikiliza. Afisa ardhi yuko wapi? Haya, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, ngoja sogeni hapa kwa afisa ardhi. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, ngoja afisa ardhi akafuatilie mipaka hiyo yote, aite nao ndugu. Mama hapendi kabisa mtani. Afisa ardhi atafuatilia, fuatilia hiyo mipaka, fuatilia na hizo wanazosema hukumu, chukua na watu wako wa sheria. Fuatilieni, chukueni mawasiliano yake ili tujiridhishe kipi ni kipi, ili haki yake, ili haki iweze kutendeka. Mama tulia, umeshalifikisha serikalini, nitalifuatilia mwenyewe, ngoja waandikishe, watafika, watakagua hayo yote. Na nikuhakikishie hawatakuuliza tena hilo swali kama umeolewa au haujaolewa. Wamekoma.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, shikamoo.
Sikiliza bana, hebu tafuta duka ambalo unajua utapata mabati yasiyopauka bana.
Miss Buguruni, umetoa wapi mabati mazuri namna hii na imara yenye TBS?
Nimeyatoa Tuma Mgamba Hardware, wakala wa Alaf, wapo Buguruni Chama. Hebu mimi niwaishe nikajenge.
Huduma zetu ni rahisi na za kitaalamu. Unalipia, unapewa risiti na unachukua mzigo wako papo hapo bila msongamano. Tuma Mgamba Hardware sasa tunakuletea mabati yako pendwa ya Simba Dumu, Covermax, Versatile, Roman Tile, Tech Deck, Racing Coat pamoja na Max Cover. Pia tuna vigae aina ya Shingo, Wave pamoja na Roman.
Tuma Mgamba Hardware, hapa ndo nyumbani pa mabati ya Alaf.
Mabati ya ukweli, bei ya kutabasamu.
Kwa mawasiliano wasiliana nasi kupitia namba 0754 300 746 au 0655 300 746. Pia unaweza kuwasiliana nasi kwa barua pepe mghambatumaini@yahoo.com. Tuma Mgamba Hardware, nyumbani pa mabati ya Alaf.